Sisi ni wanadamu, na palipo na wanadamu lazima tuende mahospitalini, lazima tushiriki katika kuhakikisha afya zetu zinakuwa imara. Katika miaka 5 ilani ya Chama cha Mapinduzi imezingatia sekta ya afya, na katika miaka 5 ndugu yetu Thomas Mnanka amehakikisha zahanati inajengwa na pesa inakuja sehemu moja inaitwa King'ombe. Lakini si hilo tu, kwa sababu hii ndio kata yenye watu wengi na ambao wamejiandikisha kitakwimu, maana hatuwezi kusema kata fulani ina watu wengi ambao hatujaona takwimu yao. Chama cha Mapinduzi na ndugu yetu Mnanka alitoa mapendekezo na aliomba kwamba zahanati ya King'ombe iwe kituo cha afya ili kusudi mama zetu wasipate tabu kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma. Na fedha zimeshakuja ili kituo cha afya kijengwe na kiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ile zahanati ya King'ombe inaenda kuwa kituo cha afya kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto na watu kulazwa. Hayo ndio maana tunasema mumchague Mnanka aende kusikiliza maoni. Tunajua mama zetu wanapopata changamoto na kimbilio kubwa ni Chama cha Mapinduzi, na tunajua kwa sababu sisi watu wa Namsua tunapenda kuwahi kulala, na tukiwahi kulala tunapata watoto, na hili tukipata watoto tunaenda kwenye sehemu nzuri kujifungulia, na ni kituo cha afya, si ndio jamani? Lazima usiku tulale, na tukilala tunalala wawili, tunapata huduma nzuri, tunapata huduma nzuri chumbani na tunapata huduma nzuri hospitali. CCM oye! Lakini kwenye sekta ya elimu tumekuwa na changamoto kubwa, kwa sababu tunapata huduma nzuri chumbani, tunapata huduma nzuri hospitalini, lakini wale watoto wetu wanatakiwa wasome katika mazingira mazuri. Hayo mazingira mazuri, ndugu yetu Mnanka katika kipindi cha miaka 5 alihakikisha kwamba King'ombe kunakuwa na shule, Mkuyuni kunakuwa na shule, na kwa sababu kisiwani wamekuwa wengi na wanalala vizuri usiku na baridi inakuwa kubwa, akasema watoto wasipate tabu kutembea umbali mrefu, tahakikisha shule inajengwa kisiwani. Haya ni matokeo mazuri ya Mnanka, ndugu zangu. Lakini kuna ishu ya miundombinu. Tunahakikisha barabara kutoka kisiwani kwenda King'ombe. Ndugu yetu Mnanka amesema kuhakikisha barabara inakuwa nzuri na inapitika, ili kusudi, kwa sababu tunao vijana wanaishi King'ombe, vijana wanaishi kisiwani, wasipate tabu wanapopigiana simu kwenda kutembeleana. Na wazee wetu wametufundisha usimtembelee mtu asubuhi, kwa sababu itakuwa ni kazi anafanya tafuta hela. Usiku hata anapotembea asijikwae. Kwa hiyo atahakikisha barabara zinakuwa nzuri. Ndugu zangu, tunayo makundi matatu. Tunalo kundi la wazee, tunalo kundi la vijana, lakini tunalo kundi la wanawake. Katika kipindi hiki cha miaka inayokuja, ndugu yetu Mnanka atakuwa kimbilio na mtetezi wa wanawake. Wapo wanawake wajasiriamali, wao wanahakikisha kwamba nyumba zao zinapendeza, lakini wao mnajua wakina mama wana Makubwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka mkakati wa kuhakikisha wakina mama wanapata mikopo, na mtu wa kuhakikisha wakina mama wanapata mikopo ya bila riba ni ndugu yetu Juma Tomasi Mnanka. Haya yote tuliyoyaongea lazima ashirikiane na mbunge wetu, na mbunge wetu wakikaa meza moja, basi kata ya Msua itapata maendeleo na itapiga hatua kubwa sana. Hivyo hivyo kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamuomba mumpe kura za kishindo ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi kichache tumeona amefanikisha uwanja wa ndege. Kwa kipindi kichache tumeona amefanikisha soko la mazao, lakini kwa kipindi kichache tumeona ameweka ruzuku kwenye bei ya mahindi, lakini kwa kipindi kichache thamani ya mazao ya mahindi imepanda. Hivyo vyote vimefanyika kipindi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanarukwa tunajua 80% tunategemea mahindi, tunategemea kilimo. Mama Samia ameingia, amesema siwezi kuwaacha Wanarukwa wateseke, wanalima, wanapata mazao na mazao yao wanauza kwa bei ndogo. Mama Samia akapandisha thamani ya mazao. Akipandisha thamani ya mazao, tunaamini huko kwenye ndoa, ndoa zitadumu, vijana wataoa na watafurahia na Msua itaongezeka. CCM oye! Kwa hiyo naombeni mumpe kura Dr. Samia Suluhu Hassan, mumpe kura Aishi Ali Arfani, mumpe kura Juma Thomas Mnanka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Chama cha Mapinduzi,